Jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo libarikiwe. Karibu katika makala za neno la Mungu. Leo tutajifunza swali linalouliza, je, suruali ni vazi la kiume tu peke yake? Na je, ni wapi katika Biblia panapoonyesha kuwa suruali ni vazi la kiume tu? Na vipi kuhusu kanzu? Mbona kama vile ni mfano wa gauni lakini linavaliwa na wanaume tu peke yao? Kwa nini na suruali isivaliwe pia na wanawake? Swali hili limekuwa ni swali linalogonga vichwa vya watu wengi katika siku hizi za mwisho. Vazi la suruali mara ya kwanza katika Biblia lilivaliwa na makuhani. Mungu aliwapa amri makuhani watengeneze suruali ambazo zilitofautiana kimaumbile. Waliambiwa watengeneze suruali fupi, yaani kaptura, na vile vile walikuwa wanavaa zile ndefu ambazo zilikuwa zinafika mpaka chini kwenye viiko vya miguu. Katika kitabu cha Kutoka sura 28 mstari wa 41 hadi 43, maandiko matakatifu yanasema, nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa, ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani. Mstari wa 42 unasema, nawe wafanyie suruali za nguo za kitani ili kufunika tupu ya miili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani, na Haruni na wanawe watazivaa hapo watakapoingia katika hema kukutania, au hapo watakapoikaribia madhabahu, ili watumike katika mahali patakatifu, wasije wakachukua uovu wakafa. Hii itakuwa ni amri ya milele kwa yeye na kwa wazao wake. Na katika Israeli hakukuwa na kuhani mwanamke, makuhani wote walikuwa ni wa jinsia ya kiume. Hivyo vazi la suruali lilikuwa ni vazi la kiume tu, kwa sababu makuhani walikuwa ni wanaume. Unaweza kusoma pia katika kitabu cha Kutoka sura 39 mstari wa 27 na kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wa 10. Vile vile tunaweza kulithibitisha hilo kipindi kile cha kina Shadrach, Meshach na Abednego, wakati mfalme Nebukadneza alivyowatupa katika ile tanuru la moto. Maandiko yanasema walitupwa kule hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao. Danieli sura ya 3 mstari wa 21 hadi 22, maandiko matakatifu yanasema, basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Sasa Shadraka, Meshaki na Abednego hawakuwa wanawake, walikuwa ni wanaume, na hakuna mahali popote katika Biblia panapotaja au kuonyesha kuwa wanawake walivaa suruali kama ilivyoonyesha kwa hawa kina Shadrach, Meshach na Abednego. Hii ikifunua kuwa vazi la suruali ni vazi la kiume tu. Kama katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Mwanamke yeyote kuvaa suruali ni machukizo mbele za Mungu. Suruali sio vazi la kumstiri mwanamke. Hakuna mwanamke yeyote aliyevaa suruali na kuonekana kama kajistiri. Badala yake ataonekana kama kajidhalilisha au kajifunua. Na maandiko yanasema wanawake na wavae mavazi ya kujistiri. Katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, maandiko yanasema, vivyo hivyo na wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Hivyo mwanamke yeyote hapaswi kuvaa suruali wala vimini wala nguo zozote zinazochora maungo yake. Na pia kanzu halikuwa vazi la kike. Kanzu lilitumika kama vazi la nje, kama vile mtu anavyovaa koti. Ndio maana utaona hapo akina Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wamevaa suruali na kanzu kwa nje. Kwa hiyo kanzu halikuwa gauni. Gauni ni vazi la kike lililotengenezwa mahususi kufuatia maumbile ya mwanamke, na ndilo wanawake wa Kikristo wanapaswa walivae. Sasa inawezekana ulikuwa hujui hili kuwa hilo ni vazi la kiume. Ulikuwa hujui kuwa suruali ni vazi la jinsia ya kiume tu peke yake. Lakini leo hii umejua, na ndani ya kabati lako kumejaa suruali. Nataka nikwambie usingoje kesho, leo leo zitoe kazichome moto, wala usimpe mtu mwingine. Zichome na tafute magauni au sketi ndefu. Usiogope kuonekana mshamba mbele ya ulimwengu. Heri uonekane mshamba lakini unakwenda mbinguni kuliko kuonekana wa kisasa lakini sehemu yako inakuwa ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Bwana akubariki, Bwana akuinue. Maran Atha. Shalom.